Dhahi. Wanyama wenye sifa nne hawajuzu katika udhiya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawataja: al-awra albayinu awaruha, wa kwanza ni mnyama mwenye chongo ambaye liko wazi chongo lake, ukimtazama unajua huyu jicho moja alioni, chongo huyu hafai. Wal arja'u albayinu dhil'uha, na mnyama kiguru ambaye kiguru chake kiko wazi, akitembea wajua huyu mnyama kilema huyu, ima anaguchia guchia au anasota, baadhi ya viungo hana, hafai katika udhiya. Walmaridha albayinu maradhuha, na mnyama mgonjwa ambaye uko wazi ugonjwa wake, ukimtazama unajua huyu mnyama anaumwa, huyu mnyama anajiarishia, kamejaa ukurutu, kanatoka makamasi, chafi hazimuishi, mara kavimba jitezi kwenye shingo hapa, unaona kabisa hawezi kula vizuri, hawezi kurukaruka kama wenzie wanapokuwa na machungani, hawezi kunywa. Mgonjwa ambaye ugonjwa wake umebainika. Ama ikiwa ni maradhi yasiyoonekana, labda mgonjwa katika tumbo lake huko ndani, labda ana vidonda vya tumbo labda kwenye utumbo huko, au ana homa ya maini. Sasa yale mambo huwezi kuyaona labda kwa vifaa vya udaktari. Hatujaambiwa tufukue mambo hayo, mambo sasa uende pale kwenye kununua wanyama na ultrasound ile ya wanyama sasa, hebu mtu mcheki maini hapo, sio kanipiga kwa kukuta maini yenyewe yameoza. Ni mgonjwa ambaye ugonjwa wake unadhihiri. Mtume akasema wal ajfa'u allati la tunqi. Wanne, na mnyama aliyekonda nahifa, mnyama kimbaombao amekongoroka, ambaye hajabakisha mafuta kwenye mifupa, hana ile supu kwenye mifupa yake, huwezi ukavuruta ule ubongo kwenye mifupa, hana, hafai huyu. Kwa hivyo ulama wanasema hizi ni baadhi ya uyub ambazo zikipatikana kwa mnyama wa udhiya, mnyama huyu hafai